Naongoza kipointi. Sasa hata likicheza kesho, hata likishinda kesho, haliwezi kunikuta nini kimagoli. Tutalingana pointi, ndaongoza kimagoli. Sasa siku ya tarehe 5 atanikuta nikiwa juu naongoza kimagoli, alafu tunamwambia sasa nikikugonga nazidi kujikita juu naongeza pointi 3. Alafu ukinifunga unanitoa natokaje? Kwa mfano kwa pila lile la Robert mwenye jina jepesi kama mgogo, nakuja kumnyoa mapema, nakuja kumgaragaza mapema tu. Hana mpira yule shehe, makelele.
Lakini mashabiki wa Simba wanasema kama nyinyi mmewashikia nafasi tu, hamtakaa pale juu kwa muda mrefu.
Kwanza muda huo aliozungumza ni muda gani wakati wanatoka kwenye mechi za kimataifa au amezungumza muda gani? Maana nimeangalia hata uwanja ndege uteremkaji wao hawajateremka hapa, ameteremka Mbezi kule kwenye vimbinyiko kule. Sasa sielewi hayo maneno amezungumza akiwa wapi, kwa sababu wanaposema kwamba walitukamatia na tumewakamatia nafasi. Sasa okay, tuseme hivi, sisi ujue uoga tunaongea kidogo, vitendo vingi. Sasa wao wenyewe walikamata kwenye ligi wakasema joto joto joto, sasa tumewashusha. Sasa tulikuwa tunaongoza kimagoli, sasa hivi tunaongoza kipointi. Sasa akija kucheza kesho kwenye ligi, alikuwa na dharau dharau, anasema ligi gani wakati anashiriki kwenye michuano ile ambao kwenye mechi ya kimataifa anaisha robo finali. Hilo zibuka juzi ameweza robo finali, anaisha robo finali. Sasa tarehe 5 nakwenda kukutana naye nikiwa namzidi kimagoli. Sasa kama kidume kweli, mwambieni aje anishushe achukue pointi 3 kwangu. Hakika nakuja kumuuliza wale magoli alinifunga Kibu Denis hapa. Zile mbili zile mnazikumbuka kwenye ligi kuu. Yule Kibu Denis yule mpaka leo mimi namuota. Bado yule namnaye yule.
Na tarehe 5 atakuwepo.
Nimekwambia Kibu Denis yule ni mambo ya ukinyemba, watu wana mpira wowote. Sasa
Atakuwepo Dennis, atakuwepo Nana, atakuwepo Baleke. Wewe uogopi?
hivi Onana unamzungumzia ni mwana walabuni kwa anazunguka tu na bukta tu ndani au Onana yupe. Mpaka sasa hivi ukiingia kwenye Twitter yao wanakuambia yule kakalia kutikapo. Pale watoto wa Mode hakuna cha Onana, hakuna cha Boko mpaka avuje damu ndo atoka damu. Yaani akushinda kwa Boko mpaka atoke damu ndo anapata goli. Nimekwambia jamani, waandishi wa habari si mtakuwepo tarehe 5 hapa. Pila hili nopiga pila winome. Hebu angalia zile blockbuster ninazopiga.
Pila gani linaitwaje?
Pila winome. Wewe angalia pila ninaopiga sasa hivi, pila winome. Hebu pila la kujidai, pila la hakuna kukamata moyo hivi.
Kwa nini pila winome?
Hebu angalia yule golikipa ya kwanza unafika toka kwa sababu gani? Ni shuti hiyo ya Max Nzengeli hata kuchomekea. Zile blockbuster anazopiga Max Nzengeli, ukidaka maini na figo na bandama lazima zigawanyike. Kwani Manula mpaka sasa hivi mwaulizo watoto wa Mudi, Manula yuko wapi? Na kama haonekani kwenye ligi hii, kilichomponza ni nini? Blockbuster za Aziz Ki aka funguo. Tulimnyoa hapo na mbele, alikuwa anajaribu kudive kufuata ile mipira ya Aziz Ki mpaka leo yuko Morogoro, figo na mabandama vimeshagawanyika, viko upande upande. Kwa hata golikipa huyu, kwa taarifa nilizozipata, hataonekana mechi kama 10 kutokana na madhara aliyopata kupata mipira ya Max Nzengeli aka after kuchomekea, unaweza kumuita Mbappe. Kwa hiyo tuambie, niletee Boko, niletee Chama, niletee sijui Onana, yani wale wote ikiwezekana hata bosi wao Mudi sio nileteeni hapa aje acheze. Na gonga siku hiyo yule mpaka, yani siku hiyo labda asilete timu uwanja, ila akitia maguu tu hapa Benjamin Mkapa na kuja kumwamba yule na mnaye na usongo naye, hakuna jitu ambao na mnalo kama watoto wa Mudi, yani na mnao. Sasa hivi tumeshamaliza game hii hapa, nishamlamba huyu mkulima kutoka huko amelasha kulima alizeti huko, nishamba majembe na shoka naenda kulima huko. Sasa naingia mafichoni, nikija kuchomoka kwenye pori hili. Eh bwana, Simbilisi huyu hapa aka mtoto wa Mudi aka Mwakarobo. Eh bwana, tarehe 5 waandishi wa habari mje kwa wingi muone anapokuja kumwamba mpaka anakuja kukimbiza timu uwanjani. Miaka ya nyuma nilishamdundaga hapa hapa Benjamin Mkapa mpaka akakimbizaga timu uwanjani. Tarehe 5 hii anakwenda kujirudia tena. Hakika siku hiyo nampigia pira kifurufumbi, pira winome, pira uyangasule. Eh bwana, sipatie asipotoa timu uwanjani 10 zinamuhusu. Yaani wale mimi namnao, maana lile toto lile maana halieleweki kwa sababu kwenye hatua makundi linaisha robo finali. Ukija kwenye michuano iliyochipuka juu juu linaisha robo finali. Ili jitu tuliiteje? Hili linaitwa likina Mwakalobo.
Mzee Utopolo, haya maneno yote unayotoa ni baada ya kumfunga Singida au unayatunza kwa sababu unajua tarehe 5 hapa kuna kivumbi ujue.
Usiangalie kumfunga mkulima kutoka Singida, angalia na roho idiwa milioni 500.
Nani tena?
Sasa tumwambie yule mfunga madisha roho hivyo ulikuwa hapo siku baada ya mpira kuisha. Yule sio wa Azamu yule. Alitoka kutoka pale mpaka pale. Spidi iliyosoma ya ile gari 120 kutoka pale mpaka pale 120 mpaka yule askari aliyokaa mlangoni akasema huyu nani sio wa Azamu kaiba koki ndani nini? Maana spidi aliyotoka nao pale ni 180. Sasa mpaka Chamaza alipiga spidi, yani nasikia alipiga gia yule mpaka inji atakupasuka kisa kipigo hiko. Cha Aziz Ki, wewe unafikiri mifunguo hii, unafikiri mchezo mifunguo hii. Sasa leo hao wamekuja kwa ajili ya kumkaba mifunguo. Sasa mifunguo nikiwa kama rais wote nikamwambia Aziz Ki nipe funguo nikae nazo. Eh bwana, wakawa wanamshangaa Max Nzengeli ana pasi.
Golikipa anasikia kavunjika mani na bandama, yupo ndani kufuata blockbuster one misery za Max Nzengeli.
No?
Yupo ndani mechi 10 hataonekana uwanjani. Mechi 10.
Ah, mzee wa utopolo. Hizi taarifa kweli?
Kwani wewe hujamuona wakati anatoka, hujamuona kama anaenda upande upande kaa gari la kata?